Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Somo letu linasema kufunguliwa katika vifungo vya shetani. Kufunguliwa katika vifungo vya shetani. Tunaposema kufunguliwa, ni muhimu sana ujue kwamba mwanadamu aliyeumbwa na kwa sura ya mfano wa Mungu, alipomaliza kuwekwa duniani, Mungu alimuumba kwa makusudi mazuri. Hakutuumba Mungu tupate shida. Hakutuumba Mungu tupate tabu. Hakutuumba Mungu tuishi bila kujiamini. Hakutuumba Mungu tuishi duniani kana kwamba tumekuja kwa bahati mbaya. Ila shetani, kwa sababu yeye ni mharibifu, amepanda kila aina ya uharibifu kwa mwanadamu, ili mwanadamu anapoendelea kuwepo chini ya jua asifurahie uumbaji wa Mungu, ili mwanadamu anapoendelea kuwepo duniani asifurahie Mungu wake katika uwepo wake na maisha yake. Badala yake ajute, alie, aomboleze, ahangaike nafsi, roho na mwili, kwa sababu hawezi, kwa sababu ya matatizo yale ambayo shetani ameyatengeneza, mwanadamu asipate nafasi ya kumshukuru Mungu. Ndio maana wengi tunaishi kwa vilio, kwa tabu, kwa mateso mengi. Shetani ametuonea. Shetani amekuonea katika afya yako. Shetani ameonea ndoa yako. Shetani amekuonea kwa namna mbalimbali. Anafunga ili usiweze kuwa na mafanikio mazuri, na katika hilo ili usipate nafasi ya kumshukuru Mungu. Sasa ni vyema ujue kwamba ni lazima kusudi la Mungu litimilike kwa mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Hey, hujanielewa. Haleluya, haleluya. Mungu alipomuumba Adamu na Eva, akaweka kwenye bustani, akamwambia kula, muishi kwa raha na amani, zaeni mkaongezeke, muijaze nchi. Lakini sasa alipoambia katika miti yote ya bustani mwaweza kula, ila mti huu, Mungu alichokitaka aone utii wa mwanadamu. Sasa shetani kwa sababu hakutaka mwanadamu aishi bila matatizo, shetani hilo hakulitaka. Alitaka mwanadamu aishi kwa majuto, aishi kwa tabu, aishi kwa matatizo. Na kwa sababu hiyo shetani akawatokea, akamwambia, eti Mungu alisema msile na kwenye huu mti. Wakamwambia hapana, alituambia twaweza kula, lakini huu mti alituambia tusile. Akasema alijua mkila mtafanana naye. Akasema hapana, kula muone. Kula muone. Jamaa, ndipo wakavunja ule utii ambao Mungu alikuwa ameuweka ndani mwao kwamba wakitii wataweza kuona uso wa Mungu. Haleluya. Na Mungu akamwambia msipotii hakika mtakufa. Si ndio alisema? Mkila mtakufa hakika. Shetani anakuja anaambia mkila hamtakufa hakika. Yaani kama vitu vinafanana fulani. Original na fake ni kama vinafanana. Halo?
Amen.
Nasikitika kwamba hunielewi. Wanaonielewa haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa mwanadamu alipovunja akaacha kuitii sauti ya Mungu, akatekeleza kila ambacho shetani amekileta. Shetani anapoleta jambo mbele yako linakuja kama zuri, lakini kumbe mwisho wa hilo tukio na hilo jambo ni mauti. Mwisho wa hilo jambo ambalo shetani amelileta unaliona ni zuri, linapendeza, linameremeta, nyuma yake kuna shida. Walipokula kuanzia dakika hiyo wakafungulia taabu. Ndio Mungu anasema, kwa kuwa hamkusikia sauti yangu, wewe mwanamke utazaa kwa uchungu, na wewe mwanaume utakula kwa jasho. Kuanzia mpaka dakika hiyo hiyo adhabu bado wanadamu tunaitumikia. Lakini Mungu hakulenga tuishi kwenye shida na taabu za namna hiyo. Mpaka magonjwa yamekuja, mpaka shida zimekuja. Shetani anaona bado haitoshi, anaendelea kumkandamiza mwanadamu kwa namna yoyote ile ambayo anaijua yeye. Mpaka leo wanadamu na wakuta wako duniani hawawezi kufurahia uumbaji wa Mungu, hawawezi kufurahia uwepo wa Mungu katika maisha yao. Akijaribu kuanzisha kamtaji fulani kana kwamba shetani anakuja na kaharibu. Shetani naye ameinua mawakala wengi katika huu ulimwengu ili wasimame pamoja naye kuipinga kazi ya Mungu inayoendelea. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie, liko tumaini kwa waliokata tamaa, uko muujiza kwa wale waliovunjika moyo, uko mlango uliofungwa mbele yako na kwenda kufunguliwa leo.
maisha yetu vifunguliwe. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Kufunguliwa katika vifungo vya
Shetani.
Kwani tunasema kufunguliwa? Cha kwanza ambacho shetani huwa anakifunga, anafunga mwili, anafunga mawazo au akili, ufahamu. Sawa eh? Roho inaweza kufungwa, akili inaweza kufungwa, mwili unaweza ukafungwa, roho inaweza ikafungwa. Sasa kwa sababu hiyo ni muhimu sana tujue kwamba kwa kuwa shetani yeye hapendi mema katika maisha yetu na anaweza kufanya lolote katika haya, ila tunachotakiwa kujua ni kwamba yuko Yesu kwa ajili yetu.
Amen.
Shida zetu zote ni lazima tumwambie Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Alafu Mathayo 16:19. Amen. Isaya 42:22. Anasema hivi, Isaya 42:22. Tasoma. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Hebu sema mashimo. Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mtumishi wa Mungu Isaya anajaribu kusema, ujumbe unakuja kwa kinywa cha Isaya. Mungu anasema, lakini watu hawa, watu wangu, wameibiwa na kuchukuliwa mateka. Wameibiwa na kuchukuliwa mateka, wote wamenaswa katika mashimo, ila hapana okoaye. Wamefichwa katika magereza, wala hapana asemaye rudisha. Mtu anapokuwa ametekwa, kwa kauli nyingine au kwa lugha nyingine, anakuwa chini ya yule aliyemteka. Sasa huyu aliyetekwa hana ujanja wa kutoka pale alipowekwa, hana ujanja wa kufanya chochote anachokipenda kwa maamuzi yake. Badala yake atafanya kile cha yule aliyemteka na muamuru afanye nini. Sijui kama utanielewa. Kule kwetu utekaji ulikuwa mwingi sana. Sasa watu wakawa wanavuka, kuna poli fulani wanapita, wanakwenda mwaloni huko ziwani. Kuna kaziwa fulani kanaitwa Buligi. Sasa wakati wanavuka wanakwenda huko, njiani wanakutana na majambazi. Majambazi enzi hizo wametawala kweli kweli. Unapita na kabeskeli kako, wanakusimamisha, wanakunyang'anya nako kabeskeli, wanakufunga, wanakupeleka kama kule kwenye mnara kule. Halafu na beskeli zenu zote mnalunda sehemu moja. Sasa wakiwakamata watu wa mabeskeli kadiri ya idadi wanayohitaji, wengine wanakaa hapa, yule anayetekwa wanamfunga kitambaa, wanampeleka kule. Wakifika kule wanamfunga mikono na miguu, anakaa pale na huko amefungwa macho. Unanielewa? Sasa wote watakaotekwa wote wanapelekwa kule. Majambazi wengine wanabaki njiani wanasubiri watakaokuja. Unakuja na madumu yako si ya gongo, unakuja si na gunia lako la unga unapeleka mwaloni, unapita si ndio unafata samaki, mwingine anatoka kufata samaki, wanakuteka, wanakubeba. Wakishawalunda kwa kadi ya idadi mnayohitaji, wanawahamisha, mnatokomea tena polini. Unanielewa? Sasa mkifika polini na baiskeli zenu hizo, halafu wanakuja wanawabeba usiku, wanawaambia twende, wanawaswaga, hamjui mnaenda wapi. Wanawapeleka kwenye mwalo wote wanaotaka wao.
Wanateka. Wakishateka maduka, wakavunja maduka, wakavunja vile wanavyovitaka, nyinyi mlio mateka mnabeba ile mizigo. Sasa mkibeba ile mizigo, mnakwenda kufungia kwenye baisikeli zenu. Wanawaswaga umbali mrefu. Mnaanza kutembea, yani usiku wote ambao wameiba, wanaleta wanarundika huko kwenye mapori. Wanasubiri hiyo siku ipite. Ikifika jioni saa 4, wanaanza kuwaswaga, mnatembea mapolini. Na hayo mabaisikeli yenu mnatembea usiku kucha. Mnatembea usiku kucha. Kama wakiwahurumia labda ambapo mnaenda hakuna sehemu, hakuna barabara, mnajitwika na hiyo mizigo yenu kwenye vichwa. Mnatembea, mnatembea mpaka mnatembea masaa siku 3, siku 4, siku 7. Mko polini, mnavuka kwenda ng'ambo. Wanaopeleka Rwanda, wanaopeleka si wapi, wanaopeleka si wapi. Mkikaribia kufika mnakokwenda, wanaambia basi tua mizigo yenu, kila mmoja apotee. Utapotea kwenda wapi mpendwa? Kwanza hata njia iliyokuleta huijui. Wakati huo na simu wengine hawana. Sasa unashangaa wakati wanakwambia potea utawanyike, unakwenda kuwa chakula cha simba huko polini. Hauna namna yoyote ya kufanya. Sasa huyo ni mtu aliyetekwa. Kwa lugha nyingine, mtu aliyetekwa hawezi kujiokoa yeye, ila anatakiwa aokolewe na msaada wa mtu mwingine aliye nje ya yeye, aliye nje yake, atoke pembeni kuja kumsaidia huyu mtu. Sasa shetani kwa kuwa alituonea, ametutesa, ametufunga, yuko Yesu simba wa kabila la Yuda. Sisi hatuwezi kujiokoa kwa ujanja wetu, hatuwezi kujifungua kwa akili zetu, hatuwezi kujifungua kwa vile tunavyopenda sisi, ila yuko ambaye anaweza kutufungua kwenye hizo kamba. Haleluya! Anasema watu wangu wameibiwa, wametekwa, wamefichwa katika mashimo. Mashimo ni aina fulani ya mateso ya shetani. Katika nchi za wenzetu ambao kuna vita inaendelea huko. Siku moja tulikuwa Mwanza, tuna kongamano moja kubwa. Jamaa mmoja akasimama, alikuwa anatokea Kongo. Walikuwepo watu kama 6-7 wanatokea Kongo. Mmoja akaniambia jioni akasema, yani hii nchi ni ajabu sana. Nikasema, kwa nini unasema hivyo? Akasema, yani toka tumekuwepo hapa, tulikuwa na kongamano la wiki siku 7. Akasema tangu tumekuwepo hapa hatujasikia mlio wa risasi ya bunduki wala mizinga wala nini. Watu wanaishi, wanatembea mpaka usiku, wanakula wanavyotaka. Yani ni amani huku. Kwanza sitamani niondoke huku, natamani nikae huku kwa sababu kwetu kuna shida. Akasema ikifika tu saa 12, yani majumba haya tunakaamo mchana, ikifika saa 12 wote tumekula, tumemaliza na kula, wote mnatawanyika, kila mmoja aende anapojua yeye. Wakuishi mashimoni wanakwenda kuingia kwenye andaki mashimoni. Wakufanyeje? Kila mmoja anakwenda kivyake. Ikifika saa 1 umejificha hapa kwenye shimo, unasikia risasi inaungurumia hapo, unasikia mlio wa bunduki pale, unasikia mzinga umefyatuliwa kule. Anasema tunaishi lakini ni kwa shida. Hawa watu japokuwa wanaishi kwenye nchi yao hawana amani na nchi yao. Hawa watu japokuwa wanakula wanakunywa, lakini bado hawajaishi kama Mungu alivyokusudia. Hawa watu ni aina fulani ya mateka. Anasema wengine wamefichwa katika mashimo ila hakuna aokoaye, na wengine wamefichwa kwenye magereza. Magereza ni nini? Magereza ya kawaida. Turudi kwanza kwenye magereza ya kawaida. Magereza ni sehemu ya mateso. Kama kuna mtu amewahi kwenda gerezani hapa atakuwa shahidi yangu kwamba magereza, tunaposema magereza ni sehemu ya nini? Ya mateso. Pia wewe ni mfungwa, pia wewe ni kama tuseme wewe ni mtumwa kwa wakati huo. Kwa hiyo ukiwa gerezani watakunyosha vibaya mno. Hujawahi kupiga push up utapiga, hujawahi kuviringika utaviringika, hujawahi kupigwa utapigwa hiyo siku, hujawahi kufungwa zile nanili pingu utafungwa pingu, utafanyishwa mazoezi. Mwingine anamweka kwenye kajumba, si kanaitwa ndio kanaitwaje, lukapwe. Lockup. Wakimweka kwenye kale kajumba, kama mimi nilivyo, kajumba kenyewe kanaishia hapo. Sasa nikiingia manake siwezi kusimama kikamilifu, lakini huku kamebana na huku kamebana, siwezi kukaa.
Nikikaa, yani siwezi nikakaa, siwezi nikasimama, siwezi nikalala. Wanakwambia ukae humo masaa 3. Mwingine wanamswagiamo jioni saa 12 atoke kesho saa 12. Ni mateso ya kupita kawaida, mpendwa. Ndio Isaya anakuja na ujumbe wa Bwana, anasema watu wengine wako kwenye magereza ya shetani. Tuache magereza ya duniani tuingie kwenye magereza ya shetani. Mtu anaishi kwenye tabu, anaishi kwenye vifungo. Shetani amemwonea kwa namna nyingi za ajabu. Yeye hana ujanja wa kujisaidia, hana ujanja wa kujikwamua kwenye zile shida. Japo analia usiku na mchana, hajaona na mjiza wake, hajaona mlango wake wa neema yake. Lakini yuko Yesu Mnazareti, simba wa kabila la Yuda. Huyo Yesu ndio maana tunampenda sana. Haleluya. Nikutie moyo mtu wa Mungu. Leo neema yako inakwenda kufunuliwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tuendelee kidogo. Ayubu, Mathayo tumeisoma? Bado tuisome kidogo. Tukitoka hapo twende Ayubu sura 22. Somee Ayubu Mathayo 16:19.
Mathayo 16:19 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
na lolote utakalolifunga duniani
na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani
na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Makofi mengi kwa Yesu.
Amen.
Makofi mengi, bado hayajatosha.
Amen.
Hayo makofi hata tukimpigia balozi wa nyumba kumi kumi atayapokea kweli? Makofi mengine kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu hapa anakuja sasa kwa upole na kwa rehema na huruma. Anasema nami ninakupa funguo, na hizo funguo kila utakachokifunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni. Kila utakachokifungulia hapa duniani kitafunguliwa na wapi? Na mbinguni. Kuna mambo ambayo Mungu anataka uyafungue kwenye maisha yako. Akili yako imefungwa, anataka utumie hizo funguo kufungua. Mwili wako umefungwa, anataka utumie akili yako na funguo hizo ufungue. Nafsi yako imefungwa, anataka ufungue. Funguo ambazo Yesu ametupa ni mamlaka. Hebu sema mamlaka.
Mamlaka.
Hujanielewa, sema tena kwa sauti, mamlaka.
Mamlaka.
Funguo ambazo tumepewa sisi na Yesu ni mamlaka. Mamlaka hayo yanapatikana ndani ya jina la Yesu. Hey, hujanielewa?
Amen.
Tunaposema ewe pepo kwa jina la Yesu ni mamlaka.
Amen.
Hatuanzi kumbembeleza. Kuna mtu mmoja nilikuta naomba, jamani wewe pepo, jamani wewe pepo kwa kweli. Yaani wewe pepo kwa kweli utoke. Hayo ni mamlaka.
Hapana.
Unalibembeleza pepo kama ndugu yako, utafikiri shangazi yako kakutengenezea uji asubuhi. Jamani pepo na wewe kwa kweli utoke. Mamlaka tunalazimisha. Utake usitake lazima uachie.
Amen.
Kila ambacho tunataka lazima tupokee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ayubu 22:28 anasema hivi, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Mgeukie mwenzako mwambie utakusudia neno litathibitika kwako.
Utakusudia neno litathibitika.
Haujanielewa. Manake wewe umekusudia kitu moyoni mwako kwamba kiwe. Anasema nawe hicho ulichokikusudia kitathibitika, manake kitaonekana, kitakuwa wazi kama vile ulivyokusudia. Kwenye Mithali anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hujanielewa?
Amen.
Pengine unaumwa. Sasa hebu kusudia kupona. Haleluya. Pengine unaumwa, kusudia muujiza wako wa uponyaji.
Pengine biashara yako imekufa, kusudia kuona inaendelea. Pengine milango yako ya baraka imefungwa, kusudia kuona milango inafunguliwa.
Amen.
Sasa kile ulichokusudia kitathibitika kama ulivyokusudia. Mchapie Yesu makofi mengi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushanielewa? Zaburi 2:3. Tutaenda haraka haraka, muda wetu umekimbia mbio. Zaburi sura ya 2 mstari wa 3. Anasema, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Na tuvipasue vifungo na kuzitupia mbali nasi kamba.
Vyao. Zao.
Unanielewa?
Amen.
Manake wako adui, nimekwambia kuna maajenti wengi wa ibilisi. Shetani amewaleta kama mapandikizi kwenye huu ulimwengu. Wanamsaidia shetani kazi zake, manake ni mawakala, ni maajenti wa shetani. Usiku na mchana wanawaza nini wa kuangushe wewe? Wanawaza nini wa kurudishe nyuma? Wanawaza nini wafanye nini kwa kanisa la leo waliharibu? Wanawaza wafanye nini ili Kristo asipate faida kwa watu wake. Kwa hiyo mawazo yao na fikira zao ni namna gani wa kuangushe. Unanielewa? Sasa wanakuja na mipango yao na mikakati yao. Hiyo mikakati na mipango yao inaitwa vifungo. Hem, sema vifungo.
Vifungo.
Sema vifungo.
Vifungo.
Hiyo sauti sijaielewa. Ilikunywa uji asubuhi na chai kabisa.
Amen.
Hebu tuseme vifungo.
Vifungo.
Vifungo unavijua eh? Vifungo nimekwambia kuna hebu nielewe. Vifungo ni aina fulani ya mateso. Vifungo ni aina fulani ya kamba. Vifungo ni aina fulani ya kamba ambayo ikikufunga wewe, manake huwezi kupata uhuru wa kufanya kile unachokitaka.
Amen.
Sasa hicho kitu kinaitwa kifungo au kamba. Sasa Biblia anaendelea kueleza kwa mapana zaidi, anasema ni kamba za mauti, sio kamba tu, ni kamba za nini? Za mauti. Kwa mfano, sema ehe. Njaa imetafuna kweli kweli. Maana naona wengine wanaanza kuniombea. Naona Baba, katika jina la Yesu. Baba, mwangalie mtumishi wako huyo. Tikise mwenzako wa nyuma yako, mwambie halo.
Hello.
Tikise tena kidogo, mwambie halo. Yuko makini eh? Kabisa. Vifungo, kwa mfano, ulikuwa na afya yako nzuri, sawa eh? Sema eh. Afya yako unaishi vizuri, unakula vizuri, unalala vizuri, unafanya unachotaka, unamwabudu Mungu kwa raha na amani. Sasa wale maajenti wa shetani ambao shetani mawaleta kwa makusudi yake, wanakuja kwako, wao kazi yao ni kuona wivu. Eiza unaishi vizuri na mume wako. Sasa kwa sababu kuishi kwako vizuri na mume wako au mke wako, wao wanaona shida. Yaani wewe mgeukie mwenzako mwambie kuishi kwako vizuri kuna watu wanaona shida. Mwambie tena. Afya yako ulionayo kuna watu wanaona shida. Unasomesha watoto kuna watu wanaona shida. Chochote unachokifanya chenye kuleta mafanikio kuna watu wanaona shida. Sasa anataka akutengenezee jambo ili kile unachokifanya usiendelee kufanya. Kwa mfano, unasomesha watoto. Mtoto wako ana akili yake nzuri, anafanya vitu vinaeleweka. Kila kwenye mtihani anapata nafasi ya kwanza, ya pili, mwisho ya tatu. Sasa wanakaa vikao, wanasema tufanyeje huyu mtu ili tumwangushe huyu mtoto, baadaye nafasi ya kwanza na ya pili apate nafasi ya mwisho, au apate nafasi ya pili toka mwisho, apate nafasi ya tatu toka mwisho. Wanafanya mikakati yao na njama zao namna gani wamwangushe mwanao.
Unanielewa? Unaishi vizuri kwenye ndoa yako na mke wako au mume wako. Sasa mnapocheka, mnafurahia, mnapiga stori, mnafanyeje? Hawajawahi kusikia mnapigana, hawajawahi kusikia mmekorofishana, mmekwazana. Wao tu wanasikia mnacheka, mnaimba tenzi, mnaimba nyimbo za rohoni. Wanasema hawa watu lazima tufanye ujanja namna gani hii amani tuiondoe. Wanafanya mipango yao.
Amen.
Sema yo. Sema yo. Wanakuja kwa mwanamke, wanapanda vitu vya kupanda. Kitu wanachokuja nacho cha kwanza, silaha wanazokuja nazo, wanakuja na vitu kama vitatu. Cha kwanza maneno, cha pili matendo, cha tatu roho. Mchawi hawezi kuloga bila kutumia vitu hivi. Anakuja na maneno, anaenda kwa mganga, aidha anafanya yeye mwenyewe, anafanya anavyojua yeye kwa lengo la kukurudisha nyuma. Anaweza kwenda kwenye kisima kikubwa ambacho kina maji yaliyokauka ndani mwake, halafu anakuja na madawa mengine anavyojua yeye. Anaenda kwenye kile kisima, ananuizia maneno, anasema